Dokta, nimeona clip ya Mwijaku akimshawishi Zuchu aondoke WCB. Zuchu awe makini sana Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ni mjanja mjanja tu, ni mtu ambaye anasaka fursa, na ndio maana sasa hivi unamuona anafanya uchambuzi. Alikuwa wapi kipindi chote? Anapoona kuna fursa, yeye ndipo ambapo anaingia. Hoja ya kwamba Zuchu atoke WCB, ana uwezo wa kumchangia michango na mambo mengine mbalimbali, sio hoja kuu, kwa sababu tunaizungumzia record label ya WCB ambayo sasa hivi ndio muhimili mkuu wa kiburudani kwa wasanii wa ndani pamoja na wa nje. Ukiangalia sasa hivi alipofika Zuchu, anahitaji kwenda zaidi kimataifa. Sehemu ambako anaweza kufika kimataifa na evidence zipo ni WCB chini ya Diamond Platnumz peke yake. Tumemwona Jux ametoka, amepata mgongo wa Diamond leo hii maarufu mkubwa duniani huko, na wasanii wengine wengi. Sasa unamshawishi vipi huyu msanii ambaye anatakiwa afike kule na njia ambayo anatakiwa kutobolea ndio hiyo hiyo, alafu unasema kwamba aondoke hapo? Kwa hiyo hoja zake ni nyepesi sana, na ni mtu ambaye yeye akiona jambo lolote kama lina manufaa kwake sehemu yoyote hasiti kushawishi mtu, hata kama anajua kabisa huyu mtu anaenda kuanguka kwenye shimo baya. Kwa hiyo ushauri wa Mwijaku kwa Zuchu ni ushauri mbaya ambao utampelekea yeye kwenda kuanguka mazima kwenye karia yake. Diamond ndio mziki wa Tanzania. Wapo wasanii wengi wanatafuta fursa ya kukaa karibu tu na Diamond ili waweze kufanikiwa. Nilikuwa nafanya interview na Sky, yeye Sky mbobezi kwenye uchambuzi, aliweka wazi akasema kwamba kama kuna kitu Zuchu hatakiwi kukifanya sasa hivi ni kutafuta kuachana, yani of course kuachana na Diamond. Hapaswi kufanya kwa sababu hawa watu wametoana mbali. Hawa watu kila mtu ana password yake. Inaweza ikawa mwisho, wakawa na mwisho mbaya zaidi kama watafanya hiki ambacho wanafanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama dokta, na nilikuwa nimeulizwa na watu wengi, mimi nashauri Zuchu ampuuze Mwijaku, aone ni mtu wa kutafuta maslahi ya kwake yeye mwenyewe. Walishawishika watu wengi hapa, wakina Lukamba kama mnakumbuka, Gen Z tutakuwa pamoja na wewe, tutakuchangia michango, ukipiga show sijui wapi tutatokea. Leo hii hawa watu wako wapi ndugu zangu? Kwa hiyo Mwijaku ni wa kuogopwa. Ushauri wake usikilize mara mbili mbili, unless otherwise unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa kwenye career ya muziki. Muziki is not about kulipa tu pesa fine na nini, bali muziki ni mipango ambayo inampeleka msanii sehemu kwenye nchi ya ahadi. Tuna Kim anatoka WCB, Shamira anatoka WCB, na hiyo ndio panel ya Zuchu kwenye uongozi wake. Ulishawahi kufikiria wakiondoka hawa inakuwaje? Think twice.